Kazi ukawa mwingine. Baada ya kuzikwa Daud, ufalme akauchukua Nabii Suleiman. Njoni leo ndugu zangu Waislamu, niwasimulie kisa cha mamlakatu Saba, kingdom iliyokuwepo kule Saba katika nchi ya Yemen, ardhi iliyotajwa katika Qur'ani zaidi ya mara moja. Hata kuna sura inaitwa Suratu Saba. Yemen kuna baadhi ya miji ya kihistoria. Kuna sehemu inaitwa Ma'rib, pale ndipo palipokuwa na arsh au kiti cha mwanamke anayeitwa Balkis. Nabii Suleiman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mapenzi yake kwa mtume huyu ya kumkusanyia ufalme na utume anayaeleza katika Qur'ani kwamba ufalme wake ulikuwa ni nau'un farid min kulli malik, kwa sababu alikuwa anatumikiwa na wanadamu. Mbali na wanadamu, alikuwa anatumikiwa na majini. Mbali na majini, alikuwa anatumikiwa na ndege na wanyama wengine wote. Mbali na hao, alikuwa anatumikiwa na upepo. Wanasema katika history kulikuwa kuna busati kubwa la khashab, kama la mbao gumu gumu. Lile busati ilikuwa ni chombo maalum. Nabii Suleiman akitaka kusafiri safari ya miezi miwili kwenda na kurudi, alikuwa anakwenda anarudi jioni kwa busati lile, anaamrisha upepo twende, upepo unamchukua yeye na wanajeshi wake, wanakwenda wanarudi kwa muda mchache sana. Walisulaimana rih, upepo Qur'an inasema ghuduha shahrun wa rawahuha shahr, safari ya kwenda mwezi na kurudi, yeye alikuwa akienda kwa wakati mchache, anaamrisha tu nipeleke, upepo unatii. Ni nani mfalme atakayekuja akatoa amri kwa upepo ukafanya unavyotaka? Mulkun adhim, ufalme mkubwa na mkubwa sana. Mbali na hayo, madini haya madini, Mwenyezi Mungu alikuwa amemfanyia wepesi madini, na alikuwa na mto wa Nuhas. Sisi tunazungumzia mto wa maji, tunazungumzia bahari. Nabii Suleimani alikuwa na mto wa Nuhas, mto wa shaba, Ainul Khidr. Hii shaba hii basi ni kama mto wa maji, anaifanya anavyotaka, akitengeza matamathili, akitengeza vyungu vikubwa vikubwa. Mara nyingine chungu kimoja katika wakati wa Nabii Suleiman ilikuwa ni sawasawa na jumba. Chungu hicho cha kupikia, kudur. Kama huu msikiti basi ni chungu. Imezungumzwa katika Qur'an, sio habari za kubuni. Wakitengeza vitu vya ajabu na wakitii amri ya Suleiman, na alikuwa anaambiwa fanya unavyotaka kuhusu hawa mashetani. Na Qur'an inasemaje? Washayatin kullu banna'in wa ghawwas, na mashetani yani majini, wajenzi wakubwa, mainjinia, muhandisini katika majini alikuwa na wamiliki Suleiman, anawatuma tu, jenga hapa, jenga hapa, jenga hapa. Kula banna'in wa ghawwas, na wale wenye kupiga mbizi katika bahari wote wako katika milki ya Suleiman. Sasa utamwambia nini Suleiman? Ufalme huo na mkono mwingine utume, utume mkono wa kuume, ufalme mkono wa kushoto, yote amemiliki. Na hawa watu wamiliki. Wa akharun, na mashetani wengine, majini wengine, muqarranina fil asfar, wale ambao wanajifanya wajeuri, anawafunga wawili wawili katika vyuma na pingu. Muqarranin, qarin ni watu wawili wawili. Basi akileta jeuri kidogo tu anatiwa seli. Kulikuwa kuna seli maalum, wanafungwa wawili wawili katika vyuma. Yote ni jeuri yao majini ilikuwa hakuna mbele ya Nabii Suleiman. Leo wametawala.
Ya maneno yaliyoteremshwa baada ya Musa, yani Qur'an. Yahdi ila alhaq, yote yanaongoza watu katika haki, wa ila tariqin mustaqim. Basi Sayyiduna Suleimani alikuwa na uwezo huo. Unaweza kuimagine ni uwezo kiasi gani aliyokuwa nao, na alikuwa ameoa wanawake 1000. Naam, 1000, naam, 1000 moja. Unauliza wote hao wa nini? Kama kwamba unamuuliza wote wa nini hao? Mwenyezi Mungu amempa, na kweli alikuwa anaweza kuzunguka kwa wake wote hao. Naam, na siku moja alitia nia akasema, la atufanna lailata ala 70 imraa, leo usiku nitawatembelea wake zangu 70 kwa mara moja, nataka nifanye starehe zangu. Wayalidna ghulaman yadribu saifa fi sabilillah, kila mmoja katika hao amzae mtoto awe mujahid fi sabilillah. Angalia nia hiyo, yani alikuwa na uwezo wa kuwaendea wake 70 kwa dharba moja. Hii nayo ni neema, ni neema, kwa sababu wapo baadhi yetu tukionana na wake zetu mwezi huu mpaka mwaka ujao mwezi kama huu, naam, mpaka wanatukimbia. Kwa ajili hiyo ni nayo ni neema vile vile ya mtu kubashir haki yake ni neema. Na kuna wengine wanaomba dua. Yupo rafiki yangu mmoja alikuwa akiniambia, marehemu ameshafariki, aliniambia siku nikiweza, maana alikuwa ashakuwa mtu mzima, siku nikiweza kuweza kuikabili haki yangu kwa mke wangu, basi nyanyuka haraka haraka, nikaenda kukoga, yeye hanioni, nikasali rakaa mbili kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba umeniwezesha kuikabili neema hii, maana nishakuwa mtu mzima. Lakini siku ninayoweza kufanya yale mambo, basi nyanyuka nikatawadha, baada ya kukoga nikasali rakaa mbili, yeye hanioni, maana ataniuliza maswali, mbona kila siku baada ya hii shughuli unakoga unasali? Kwa sababu gani? Namshukuru Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Mungu amrehemu huyo mzee, alikuwa mtu mwema, alikuwa mtu mwema. Basi Nabii Suleimani akatia nia, akasemaje? Akasema, la atufanna al-lailata ala 70 imraa, nitawazungukia wote 70 usiku wa leo. Nia yangu nataka niwabebeshe ujauzito ambao watazaliwa watoto watakuwa mujahidina yulinuna kalimata tauhid, watanyanyua kinywa cha la ilaha illallah. Tizame nia, tizame nia. Naam, ni wangapi tunatia nia ya kuwazaa watoto watakaokuja kuhami Uislamu wakati wa shughuli zile? Na hata wewe unafikiria mambo ya dua wala nia wakati huo? Na Mtume amesema, ukikaribia kwa mkeo sema Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana, ya Rabbi, tuepushe na shetani sisi wawili na uepushe shetani atakachoturuzuku. Lakini Nabii Suleimani ametupa na somo lingine kwamba hata watoto tunaokusudia tuwazae tuweke nia maalum. Ya Rabbi awe muallim, ya Rabbi awe mudarris, ya Rabbi awe sheikh, ya Rabbi awe nani, katika mambo ya kheri. Lakini naam, katika mambo ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu, yasiwe mambo ya kidunia, yasiwe mambo ya kidunia. Na angalia yeye mwenyewe aliyekuwa ni mfalme hakusema ya Rabbi wote watakaozaliwa wawe wafalme kama baba yao, hakusema hivyo, lakini amesema wawe nani? Mujahidin fi sabilillah. Kwa sababu gani? Mujahidin watapata fursa siku ya Kiyama ya kuwaombea watu, na Allah anasema katika haki ya mujahidin, wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadli. Hakuna watu wenye furaha huko waliko kama mujahidun fi sabilillah, wanafurahi warudi tena duniani, wafe kwa ajili ya Allah, warudi tena wakazipate neema. Hakuna maiti anayetamani kurudi duniani isipokuwa mujahid fi sabilillah, na kadhia yao ni kubwa. Basi pembeni alikuwepo mtu akamwambia Suleiman, sema insha Allah, usiseme tunaenda kuwazungukia wazae watoto 70, sema Mungu akipenda watazaa watoto 70 mujahidun.
Nabii Suleiman hakusema insha Allah, hakufanya nini? Hakusema insha Allah. Akaanza kushughulika usiku na nyumba zake zote, akashughulika kweli kweli, wote aliowashughulikia hakupata hata mmoja wao kubeba mimba isipokuwa mmoja tu, illa adatu istithna, illa wahidatun minhun. Na huyo mmoja alobeba mimba anasema jaat binisfi linsani, alimzaa mtoto nusu umbo lake la chini labda au la juu peke yake, hakukamilika. Angalia uwezo wa Allah. Suleiman, hata ufalme wako ukifika kiasi gani, bado kuna malikul mulki wa malikul muluk. Ndio maana sisi tunasoma katika Suratul Fatiha maliki yaumiddin, na katika qiraa maliki yaumiddin. Malik ni aliyemiliki na malik ni mfalme. Mwenyezi Mungu sifa hizi zote anazo, innahu malik wa malik, kwa sababu kullu malikin malik wa laysa kullu malikin malika. Anasema kila mfalme anamiliki, lakini si kila aliyemiliki ni mfalme. Hizo ndio sifa zake Allah. Lakini Mungu wakati huo huo yote mawili anayo. Kila aliyemiliki si mfalme, lakini kila mfalme ni aliyemiliki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Malik na ni Malik, ana sifa zote mbili. Basi Suleiman ibn Daud akawa ni mwenye kupigwa na butwaa, akashangaa, wote nimewaendea, wote hawakuzaa isipokuwa nusu ya mwanadamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakusema nini? Insha Allah. Mtume anasema katika hii hadithi kaisimulia, anasema Mtume, wallahi law qala insha Allah lajahadu wa ladarabu bisayf. Suleiman angesema insha Allah angezaa watoto 70 usiku kwa siku ile, wote wangebeba mimba na wakazalia na wote wakapigana jihad fi sabilillah. Mafunzo makubwa sana. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa an yasha Allah, usiseme kwamba kitu nitafanya kesho ila useme Mungu atakapopenda. Wadhkur rabbaka idha nasit wa qul asa an yatiyani rabbi biaqraba min hadha rashada. Mtume alifuatwa na makafiri, Mayahudi, mushirikina wa Maka, wakamwambia, hebu tueleze, tunasikia wewe una mambo unayoyajua sisi hatuyajui. Sasa tueleze, ni nani aliyezunguka mashariki mpaka magharibi? Kuna mtu walikuwa hodari, wanamuuliza Dhulqarnain. Na kuna vijana waliamini automatic imani yao ni akina nao, tuhadithie nini maana ya roho au ni kitu gani roho, tueleze hivi vitu vyote. Walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawaambia, nendeni kesho mje, nitakupeni jawabu lake. Lakini alisahau Rasulullah kusema insha Allah, kesho nitakupeni jawabu lenu. Wale wakaenda, kesho wakarudi, kesho tena wakarudi. Ikafika wiki Mtume hajawajibu. Wale wakasema, mnaona hana ajualo, hana utume wowote, kwa sababu Mayahudi walisoma, wanasoma, walikuwa wanayajua haya mambo. Wakawaambia mushirikina wa Maka, kamuulizeni iwapo atawajibu haya mambo matatu, fahamuni kwamba huyo ni mtume wa kweli, kwa sababu la yaalamuha illa nabii, la yaalamuha illa nabii. Haya mambo hakuna mwenye kuyajua isipokuwa mtume, kwa sababu wao wamesoma katika vitabu vyao vilivyopita. Kwa hiyo mtume peke yake ndo anajua haya mambo, mwingine hawezi kujua. Kwa hiyo Mtume Muhammad akikwambieni kwamba huyu ni mtu fulani na hawa ni watu fulani na roho ni kitu fulani, huyo ni mtume wa kweli, muamini. Ikapita juma moja, siku nyingi sana, zaidi ya siku 10, Rasulullah hajawaambia kitu, mpaka siku akashuka Jibril, ndio akampa majibu yake, akawaita akamwambia, am hasibtum, anasema akamwambia, yasalunaka ani ruh qul ruhu min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalila. Wanakuuliza.
Mfalme Jabari, wakamwamini Mwenyezi Mungu, wakaondoka wakakimbilia katika pango. Kisha sema walabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu tis'a qul illahu a'lamu bima labithu lahu ghaibu samawati wal ard absir bihi wa asma' ma lahum min duni llahi min waliyyin wala yushriku fi hukmihi ahad. Kisha ndio wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Usiseme siku nyingine kesho nitafanya hivi mpaka Mungu apende. Hata iwe facility zote unazo, tools zote unazo, silaha zote unazo, usiseme nitafanya, sema Mungu akipenda, kesho nitafanya jambo fulani. Na nani Dhulqarnain? Wayasalunaka an Dhulqarnain, waambie nitakuelezeni habari zake. Akaeleza kuhusu habari ya Dhulqarnain. Ndugu zangu, Nabii Suleiman alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, wakati alipokuwa akitaka kusafiri, mara nyingine alikuwa anaweka viongozi katika kila jeshi. Siku hiyo alikuwa anasafiri katika safari zake, majini wapo, anawekea viongozi wao, ndege wapo, viongozi wao, wanadamu wapo, viongozi wao. Na Hudhud ni ndege ambaye naye alikuwa ni kiongozi na pia alikuwa na jukumu. Mahali ambapo watafika watu wana kiu, wanahitaji maji, anaitwa Hudhud, tuonyeshe maji yako wapi. Mungu amempa jihaz katika macho yake, katika kichwa chake, anaona chini ya ardhi, kwa anaweza kujua ni mahali gani pana maji tamu. Kwa hiyo anawaonyesha ndio hapa, chimbeni. Yeye akishawaonyesha pale, kazi yake imekwisha. Suleimani anawaita majini, haya kazi yenu sasa, toeni maji hapo hapo. Majini wanaofanya kazi kama hawana akili, wanatoa maji hapo hapo, watu wanakunywa maji, wanaendelea na safari. Huu ni ufalme wake Suleiman. Kwa hiyo Qur'an inasema wa hushira li Sulaimana junudun min aljinni wal insi wat-tayri fahum yuz'un hatta idha ataw ala wadi an-naml qalat namlatun ya ayyuha an-namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Fatabassama dhahikan min qawliha wa qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni birahmatika fi ibadika as-salihin. Qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan wa adkhilni birahmatika fi ibadika as-salihin. Qur'ani Suratu An-Naml anasema Allah, wa hushira li Sulaimana junuduhu min al-jinni wal-ins, amepewa majeshi wote hao kutoka katika majini na wanadamu, wat-tayri, na mpaka ndege, fahum yuzaun, kila mahali wao wapo na Suleiman. Na istirad, ile gwaride, wanaweza kutoka mbele yake wakaonyesha istirad yao na namna wanavyofanya kazi. Anasema siku moja alipokuwa ametoka, wakafika katika jangwa, kuna wadudu sisimizi au sangara, wote ni familia moja, naml, chungu. Suleimani akasikia kwa mbali, wanasema qalat namlatun ya ayuha naml, enyi wadudu chungu wenzangu. Sikiliza tangazo la mdudu chungu. Suleiman anajua lugha za wanyama.
Kwa sababu gani? Wameumbwa wadudu sisimizi au sangara na material kama ya plastic vile, kioo vile, kiasi kwamba ukimvunja mmoja wao anadata. Na ndio maana makafiri walipoanza kuifanyia research Qur'an na kuiangalia vizuri kwa ajili ya kuwatia shaka Waislamu, walichukua aya hii wakasema wanataka kutoa makosa Qur'an, kwa sababu asingesema la yahtimannakum Sulaiman, asije akakupondeni mkavunjika. Hapa maana ya kubreak, kuvunja. Sasa kwa nini mdudu aambiwe atavunjwa wakati yeye sio kioo, sio glasi, atavunjwa vipi? Kwa hiyo hata Qur'ani haina ufasaha wa kusema wanavyodai, lakini wakasema kwanza, kabla hatuja prove hilo, kulieleza kwa watu kwamba kitabu chao chenyewe hakina logic, hakina ufasaha wa kusema, tumchunguze huyu mdudu chungu au sangara anayeelezwa hapa, material yake ni ipi? Wakamfanyia uchunguzi, wakamwona material yake ina data wakati anapouawa au anapovunjwa. Na wewe mchukue siku moja sangara umue, utamsikia katika kidole chake namna anavyodata kama material ya kioo au glasi. Kwa hiyo Qur'ani inachunga mpaka ibara ya kuzungumza, haikwenda tu kuvurumishwa pale neno la yahtimannakum Sulaiman, lina mpangilio wake, kwa sababu material yake ni ya kuvunjika. Ndio maana akasema la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Fatabassama dhahikan min qawliha, Suleimani akacheka. Hata ndege, hata wadudu wanapupa ya kuishi, hata wao wanakanyana wapate kuishi. Anafurahi namna gani amepata uwezo wa kusikia lugha zao. Allahu akbar! Ingekuwaje sisi tungekuwa tunawasikia paka wanazungumza na ndege wanazungumza na punda wanazungumza na farasi wanazungumza na nyoka wanasema na hata mbu. Inaonyesha tungesikia mambo ya kuchekesha sana, maana tukiingia nyumbani sema huyu ameingia, jificheni, jificheni, mbu hao, tutatoka baada yeye kupata usingizi, twende tumtafune, maana wanatuuma sana. Jamaa leo amenunua demu huyu, walikuwa wanaambizana leo hakuendeki huko, watauawa wengi leo, leo kuna kiama chetu huko. Tungesikia mambo mengi, lakini hakuna faida. Ndio maana Mungu hakutuumba hilo, hakuna faida, na tusiombe kupata habari zake. Na Suleimani aliweza kuona mpaka ndege wanazungumza, alafu anachukua translation. Anasema siku moja aliona ndege anazungumza na ndege mwenzake, ndege wa kike anamwambia ndege wa kiume, na ndege wa kiume anamwambia ndege wa kike, tazawwajni, nioe, nikubali nikuoe, wa uskinuki ghurafa Sham, mimi nitakuweka katika majumba ya Damashq, majumba yake siyo ya nyasi, majumba yake ni mazuri. Suleiman akamwambia, atadruna madha yaqulu al-usfur liusfurati, mnadhani anasema nini kumwambia ndege wa kike yule? Wakasema hatujui, tueleze. Anasema anamwambia nikubali, nitakuweka katika majumba ya Syria. Na Suleiman akasemaje? Lakini ni muongo, hana nyumba moja. Kumbe ndege pia wanadanganyana. Kisha Suleiman alisemaje? Kullu khatibin kadhib, hata mwenye kuposa mara nyingi ana uongo, wengi wao. Na mimi na nyumba mbili, huna hata moja. Mimi na biashara huna, unataka ukubaliwe. Kuna nasikia kuna mwingine huwa wanakwenda kuonyesha nyumba za watu, naambia nyumba yangu ile pale, umeiona ile, kumbe sio ya kwake. Akishapata mke watu wanakwenda, sijui ni nyumba yake hii, bwana, sio nyumba yake, lakini mke mshampa au hamjampa? Mmempa, basi mmekula hasara. Lakini Suleiman alisema ndege huyu anamdanganya ndege mwingine. Ya reti tungekuwa na wewe unasikia, lakini Mwenyezi Mungu amekunyima hilo, amempa Suleiman bin Daud. Aliposikia ndege za lugha za wanyama akasema rabbi auzi'ni, ya rabbi niwezeshe. Angalia neema ambayo Mungu atakupa, ameishukuria. Na hakuna katika sisi ambaye anaweza kusema mimi sina neema. Hakuna, kila mmoja Mungu amempa neema yake, neema ya masikio, neema ya macho, neema ya uwezo, neema ya elimu, neema ya siha, neema mbalimbali Mungu amekupa. Pia umshukuru Mwenyezi Mungu. Wa idha kunta fi Wafanyakazi wake ameondoka bila ya idhini yangu, sina taarifa yoyote, na yeye ndio mfalme. Alikuwa aje aombe ruhusa hapa kwanza kabla ya kwenda mahala popote. Akasemaje? Ma liya la ara alhudhuda am kana min alghaibin la u'adhibannahu adhaban shadida au la adhbahannahu au la yatiyanni bisultanin mubin. Wallahi na apa, akija nitamuadhibu adhabu kali huyo hudhud, au nitamshtaki au anipe hoja kawia ambaye itanifanya mimi nimsamehe. Tahdidi, ahadi nzito ameweka Mfalme Suleiman. Kaondoka bila ya kuaga, akija ajue matatu: nitampa adhabu kali au nitamchinja au anipe hoja atakayokinaisha kwa nini alikuwa hayupo. Famakatha ghaira baid, kakaa muda mchache tu. Qal, akaja hudhud. Faqala, akasema ahattu bima lam tuhit bihi wajituka min saba'in binaba'in yaqin inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha 'arshun 'azim. Kaja muda mchache tu Mfalme Suleiman. Tazama ushujaa wa huyu ndege, maanake anazungumza na mfalme, lakini angalia lahja alizozungumza, angalia ushujaa. Kuna watu wakizungumza na viongozi huwa wanakaribia kusujudu, wakamwambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Haina maana kwamba usimheshimu kiongozi. Kiongozi anatakiwa kuheshimiwa, kiongozi apewe haki yake. Mtume asema anzilu nnasa manazilahum, watu wapeni daraja zao walizopewa. Idha atakum karimu qaumin faakrimuhu, akija mheshimiwa wa watu mheshimuni. Mtu anatakiwa awe na adabu, ni katika adabu za Kiislamu watu kuwaheshimu viongozi wao, lakini sio kuchupa mipaka ikawa kama maabuduka, unamwabudu. Palipokuwa pa kweli mwelezee ukweli, palipokuwa kwa hekima mpe hekima, mahala akiomba advice mpe nasaha, akikuomba ushauri mpe ushauri wa kweli. Wengine kwa hofu ya kuwaogopa viongozi, mpaka ile kuwa nasihi, unaweza kuwa nasihi vile wanavyotaka wao tu, hawezi kupinda. Akaona hili nikimwambia kidogo atakasirika, basi anaacha, hamwambii. Hatima yake ima unapotea. Mtu akiwa kiongozi anatakiwa awalete karibu watu ambao wanaweza kumshauri. Manake mtu peke yake mambo yake peke yake peke yake haiwezekani. Anasema shawir, kuwa na washauri. Innabat alaika naibatun, litakapotokezea lolote la kutokezea, hakuna mtu atakayepotea kama ana washauri wazuri. Kisha anasemaje? Innal aina tara ma naa wa ma qaruba, hili jicho hili linaona mbali na linaona karibu. Walakin la tara nafsaha illa bimirati, lakini jicho halijioni lenyewe mpaka utumie kioo. Ndio maana ya kushauri. Jicho linaona, lakini je, lenyewe linajiona? Halijioni. Kwa hiyo kiongozi au mtawala hawezi kwamba yeye akawa ni perfect, anaweza kupanga kila kitu akasema sina haja ya mtu yoyote. Ndio maana ukaona rais anaweka mawaziri na kuna wengineo, wakuu wa mikoa, wakuu wa tarafa mbalimbali, wengine, maanake wapo kwa ajili ya kumshauri. Sasa kama hawatomshauri wale watakuwa wanabeba madhambi ambayo atakuwa na yeye anabeba, kwa sababu amewaweka pale kwa ajili ya kumpa yeye nasaha, advice. Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz aliongoza miaka miwili tu, miwili tu, miezi 30, ikiwa miaka miwili na kidogo, basi alitawala akaondosha ufukara, akaondosha udhulma, akaondosha jeuri na takabbar kwa muda wa miaka miwili tu, mpaka alikuwa kinadi, njoni mchukue zaka, haendi maskini hata mmoja. Lakini huyu hakufika hapo mwenyewe mwenyewe, alikuwa na washauri. Wale washairi wale waliokuwa kazi yao kuja kutoa mashairi wakapata pesa tu, akaambia sasa hivi msije tena washairi, nataka ulama waje karibu. Fabaada shuara wa qarraba alulama, Naam, mashairi kazi yao. Kuna mshairi mmoja anamwambia Saifu Daula, fa innaka shamsun walmuluku kawakibun idha talaat lam yabdu minhunna kawkabun. Angalia washairi wakiwa mbele ya maraisi au wafalme, anamwambia hakika wewe ni jua, fa innaka shamsun, hakika wewe ni jua, walmuluku kawakibun, mfalme wewe ni jua, wafalme wengine wote ni kama mfano wa nyota. Mfalme wako wewe ni kama mfano wa nini? Jua. Ufalme wengine ni kama nyota. Anasemaje? Idha talaat, litakapochomoza jua, lam yabdu minhunna kaukabun, hakuna nyota utakayoiona. Nataka kwamba wewe ufalme wako mkubwa umewazidi wote. Ufalme wao wanatoka, nyota zinatoka baada ya jua kama halipo, ndio zinaonekana zina shine, zinang'aa, lakini kitoka jua tu zote hazionekani. Basi ndio ufalme wako. Hii ndio hali ya mashairi na advisor ambao wao wanataka kusifu tu, alafu mwambie basi njoo kidogo, chukua kitu kidogo, anaondoka. Kesho anatafuta kutunga mashairi mengine zaidi. Mmoja aliwahi kusema maneno hatari, akasemaje? Ma shita la ma shaat al-aqdaru fahkum fa anta alwahid